Na mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu, kipindi cha afya ama swiha ya mfungaji, kipindi ambacho kinaelezea masala mbalimbali yanayohusu afya. Iwapo unafungua runinga yako, tupo naye leo studioni dokta wetu, dokta mtarajiwa, Dr. Mohamed Shahari ambaye anatoka Dar es Salaam, Tanzania, na vile vile yeye ni mkuu ama ni mwenyekiti wa jumuiya ya madaktari wanaotoka Tanzania katika chuo kikuu cha International University of Africa. Karibu sana katika awamu yetu ya mwisho ya kipindi hiki.
Asante sana.
Na dokta, kabla hatujakuwa na mapumziko, ulikuwa ukielezea masala ya umuhimu wa kujua chakula unachokula, kwa sababu kwa kweli na ukataja sababu nyingi sana, kwa sababu yani tunapokula chakula kuna hali tofauti tofauti, yani na lazima ujijue wewe kama mfungaji vitu gani ambavyo vinatumika ndani ya mwili, ili wakati unafungua ujue, na wakati pia wa kufunga ujue vitu gani utakavyokula.
Asante sana. Naam. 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 Naam.
Umetaja njaa, ukataja kufunga, ukataja na starvation, ukasema yani mtu anayefunga bado hajaingia kwenye starvation, na mwenye njaa saa zingine anaweza kuwa na njaa lakini hajafunga.
Naam, njaa, kufunga, starvation. Kwenye starvation bado hajaingia kwenye starvation. Naam.
Hapa sasa haya maneno matatu, yani kuna tofauti gani dokta?
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali zako zuri.
Ndio.
Tukianza na njaa labda.
Ndio.
Njaa ni hali ambayo mimi naweza kusema ni rehma, ni vitu ambavyo ni rehma Mwenyezi Mungu ametupa. Mfano ndugu mtangazaji, utakapokuwa umeumia katika sehemu yako, labda kuna kitu umepata jeraha katika mwili wako. Mwenyezi Mungu ametujalia tunasikia maumivu ile sehemu. Ina maana tunasikia maumivu, ile ni rehma kwamba Mwenyezi Mungu anatupa taarifa kwamba hii sehemu imeumia, inahitaji maangalizi. Ina maana utaiangalia ile sehemu.
Ndio.
Yes, assume kwamba tungekuwa hatusikii maumivu. Ina maana unaweza ukaweka kwenye moto ukawa unaungua tu, unaungua wala usikii maumivu.
Wala usikii lolote na mkono unaisha.
Ina maana watu mkono unaisha, unafahamu.
Ndio.
Kwa hiyo yale maumivu ni rehma.
Ni rahma.
Kwa hiyo njaa pia mimi naweza kusema ni rehma, ni vitu ambavyo ni rehma Mwenyezi Mungu ametupa.
Ndio.
Ina maana ni hali ambayo mwanadamu ubongo wake unampa taarifa kwamba sasa hivi tumboni kwangu hakuna kitu. Unafahamu? Sasa hivi nahitaji kula ili mwili wangu kama nilivyosema mara kwanza upate nguvu, tujenge mwili wetu, mwili wetu.
Pate nguvu.
Ina maana hii ndio njaa.
Ndio.
Mwanadamu ni ile hali ambayo anahisi kama anahitaji kula, ni taarifa. Ina maana kama nilivyosema ni rehema. Ama jambo la pili umesema kufunga, si ndivyo? Kufunga ni ile hali ambayo mwanadamu anajizuia kula. Anajizuia kula, au tunasema mwanadamu anatumia chakula ambacho kimehifadhiwa ndani ya mwili kutoa energy katika mwili. Na maana tunasema glycogen inaanza kutumika, baadaye glycogen ikiisha tunaanza kutumia fati ambayo imehifadhiwa, na hii fati inapokuja inatoa, wanasema ina energy kubwa zaidi baadaye, na fati inakuwa inatoa energy. Maana hii ndo hali ya kufunga mwanadamu anapokuwa amefunga. Ama starvation.
Ndio.
Tukisema starvation tunamaanisha kwamba mwanadamu anataka kula lakini hapati chakula, ndio mwanadamu ana starve kilugha. Yaani njaa ikikithiri.
Tuseme ni njaa ikikithiri ama ni vipi?
Na maana wewe mwili wako sasa unataka kula, yani mwili unahitaji chakula kwa sababu umeshafika ile njia, chakula kilichohifadhiwa kimeisha. Na wewe hujala chakula kingine, umetumia kimeisha.
Umetumia, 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 store imeisha sasa.
Na store imeisha. Na maana unataka kula na hupati. Sasa mwili unaanza kujila yenyewe, unatoa vitu ambavyo vimehifadhiwa au seli zenyewe za mwili.
Oh.
Baada ya kuujenga mwili sasa tunaubomoa ili tupate nguvu. Kwa hiyo mwanadamu anakuwa na starve. Kwa hiyo ni hali ambayo mtu anataka kula lakini hapati chakula. Hii ni starvation.
Okay, sawa sawa, shukran sana.
Naam.
Dokta, umezungumzia kuhusu fat, ukasema fat ndio energy kubwa. Na sasa na ukataja glucose pia, ukasema glucose ndio inayotumika, lakini huku fat ndio energy, lakini glucose ndio inayotumika.
Sawa kabisa. Tunaanza kwanza kutumia glucose. Naam. Naam.
Hapa bado mimi pia nimetatizika. Hasa kwa nini iwe glucose ndio chanzo cha kwanza cha energy, na wakati fat ndio energy kubwa? Hapa ni vipi?
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali lako zuri. Na swali hili watu wengi sana huwa wanaliuliza. Hata sisi wakati tupo shule sana huwa tunatatizika maswali haya, wakati tunaanza kusoma tulikuwa tunauliza. Lakini ni kwamba kuna kitu kimoja, glucose kuna sehemu ambazo katika mwili zenyewe hazihitaji kitu chochote, yani haziishi isipokuwa kwa kutumia glucose tu. Mfano hata fat haiwezi kwenda.
Yaani hata fat haiwezi kwenda huko.
Mfano ni seli nyekundu za damu. Zenyewe kufanya kazi kwake inahitaji glucose peke yake.
Peke yake.
Peke yake. Ina maana kama glucose hakuna, hizi seli hazifanyi kazi. Ndio maana ikawa glucose ni kitu cha kwanza lazima kifanye kazi. Lakini kuna sehemu nyingine za mwili kama ubongo.
Ubongo wenyewe pia huwa unazuia fati isifanye kazi, fati isije ikafanya kazi. Isipokuwa baadaye itakapokuwa mwili umechoka, glucose hakuna, huwa fati inakuja kuitumia, lakini kwa mfumo mwingine ambao tunaita ketone bodies. Unaona?
Mm.
Na hizi ketone bodies ambazo nazisema baadaye fati ikianza kutumika, huwa kwa kawaida ili kama tunataka tukaipe ubongo kazi ya kufanya kazi yake kwa kutumia nguvu ambayo inapatikana ndani ya fati, maana hizi ketone bodies zina madhara. Moja ya madhara ya ketone bodies ina zenyewe ni acid.
Mm.
Hizi ketone bodies ni acid. Na mwili wetu unatakiwa utulie. Sasa unapokuwa unaongeza acid nyingi katika mwili, ina maana unaunguza baadhi ya sehemu, na kama unavyojua acid inaunguza, unaua baadhi ya seli, ina maana mwili unaweza kupata matatizo kwa ile acid.
Ndio.
Lakini pia hizi ketone bodies huwa kuna mechanism inafanya huwa tunapoteza maji mengi sana huwa tunapokuwa tuna ketone bodies nyingi. Lakini hizi ketone bodies pia zikiwa zimerundikana katika ubongo huwa inaweza kusababisha mtu hata akazimia, akazirai au akachanganyikiwa. Kwa hiyo ndio maana Mwenyezi Mungu akatujalia tutumie kwanza glucose.
Kabla tujatumia fat.
Inatakapo glucose na haishi yote, ndio maana kwa sababu kuna seli zinatumia glucose peke yake.
Mm.
Kwa hiyo inakuwa inaendelea, lakini kuna baadhi ya sehemu zinaacha kutumia glucose ili ziziache ile sehemu ambazo zinatumia glucose peke yake.
Okay, sawa sawa. Tuje katika chakula. Chakula gani yani kina vitu vyote, kina virutubisho vyote, kwa sababu kuna vyakula vingine tumeona vinaingia huku, vingine vinaingia huku, lakini pengine kipo chakula ambacho kimebeba kila kitu, kimebeba protini hapo hapo ndani, kimebeba fat hapo hapo ndani, kimebeba carbohydrates, yani kimebeba vitu vyote. Pengine hakuna chakula hicho Mwenyezi Mungu amekijalia labda na nini.
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali lako. Vipo vyakula vingi ambavyo vinabeba kila kitu.
Mm.
Hivyo vitu tulivyosema. Mfano kama maziwa. Maziwa ni chakula kikubwa ambacho kina kila kitu.
Mm.
Maziwa ukinywa yatakupa carbohydrate, maziwa yatakupa protein, maziwa yatakupa fat pia.
Subhanallah.
Na yana baadhi ya vitamin pia. Na maana maziwa ukila utakuwa umepata virutubisho vyote kwa pamoja kwa wakati mmoja.
Mm.
Nadhani ni maziwa, lakini vipo virutubisho vingi sana.
Okay. Hasa dokta, hapa kidogo niko na swali kuhusiana na chakula ulichotaja ama hicho kinywaji maziwa.
Naam.
Hivi mimi kufunga kwangu Ramadhani nzima nikiwa najipiga maziwa peke yake inatosheleza mimi, ama kwa nini watu wasitumie maziwa peke yake? Yaani maziwa ni kila kitu, na sisi bana watu wa iktisadi bana, madamu hii imebeba kila kitu, au madaktari wasema uwe sijui na 20% ya protini, sijui asilimia ngapi zimegawanyika gawanyika, nadhani nyuma tulizitaja.
Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa kwa nini sisi tusinywe maziwa tukapiga kila kitu ikawa
Umemaliza kila kitu.
tumeua kila kitu? Yani madamu mwili unataka kila kitu, piga juu chupa lako la maziwa kila siku basi.
Ukawa unaishi kwa maziwa kabisa. Ukawa maisha yako ni maziwa tu.
Unasemaje hapo dokta?
Sawa. Ndio, kama nilivyosema maziwa yana kila kitu, sio kila kitu, yana zile vile virutubisho vikubwa.
Ndio.
Lakini maziwa hayapo katika proportion ile ambayo umeisema au ambao watu wamesema, ambao carbohydrate iwe 50%, iwe mafuta 30%, protini 20%. Yenyewe maziwa hayapo katika proportion hiyo au uwiano huo. Unaona? Maziwa yenyewe utakuta kiwango chake cha carbohydrate ni kidogo, unaona, na protein sana, mafuta. Kwa hiyo utakapokula sawa utapata vyote kwa pamoja, lakini itakuwa haipo katika uwiano ule unaotakiwa. Kwa hiyo inawezekana ukawa unajenga mwili sana, lakini nguvu energy ile haupati. Au inawezekana ukawa unapata nguvu sana, lakini mwili haujijengi. Kwa hiyo ni vizuri sana mtu ukawa unakula, unakunywa maziwa, lakini pia hapo hapo ukawa unapata vyakula vingine. Sawa. Kwa hiyo lakini maziwa kama tulivyosema yana virutubisho vyote. Kwa hiyo mtu na shauri tena hata watangazaji, watazamaji wapende sana kunywa maziwa, yani. Wapende sana kunywa maziwa, tende, maziwa ni muhimu sana.
Muhimu maziwa sio maana maziwa ilikuwa favorite moja katika favorites za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam, nadhani hata mtume.
Na kwa kweli ni jambo zuri sana ikiwa yeye alikuwa anapenda, na Mtume hawezi kuwa anapenda kitu alafu hakina faida.
Naam. Sana sana. Naam.
Kwa kweli tumejionea hapa kwa maziwa ina kila kitu, ila tu tusije tukajifunga tukasema maziwa ina kila kitu alafu tukasema basi maisha yetu ni maziwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Kila kitu. Na hapo hapo si kila kitu tunasema kila kitu ni vile virutubisho vikubwa. Ina maana mwanadamu anahitaji vitu vingi sana, umeona?
Muhimu Mhm.
Si kila kitu tu. Ina maana inabidi vyakula vingine pia lazima tule.
Okay.
Majani, nini, kuna fibers, ni vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa ambavyo vinasaidia kwa namna moja ama nyingine.
Safi kabisa.
Unafahamu?
Safi kabisa. Katika tumetaja virutubisho tatu bora. Ukatutajia carbohydrates, ukatutajia fats, ukatutajia na protein.
Na fat na protein ndio.
Kuna kitu hujakitaja na mimi huwa nakipenda sana huwa kitajwe, vitamins. Kwa sababu hujataja vitamins kabisa dokta.
Vitamins
Pengine kidogo tunajua tushazungumzia kwa undani nyuma, lakini kijuujuu tu vitamin nayo kazi yake ni gani?
na vitamins. Sawa. Vitamins chenyewe si chakula kikubwa kama tulivyosema vile vingine. Lakini vitamins naweza kusema kazi yake ni kurahisisha zile shughuli za vyakula vingine vikubwa. Mfano, mwanadamu anahitaji kujenga mwili. Huku kujenga mwili inahitaji kusaidiwa kazi. Tunaweza kwenda kwa mfano kwamba fizi zetu hizi, fizi zetu zinajengwa na protini. Lakini kule kujenga protini kunahitaji kitu kinaitwa vitamin C ambayo inatengeneza, inafanya ile kazi kuwa rahisi yani. Kama tunaweza kusema kama ni mfanyakazi ambaye anaunganisha ile kazi iende haraka, ifanye kwa ufanisi. Unafahamu? Kuona sisi macho yetu tunavyoona, tunatumia nguvu kuona. Sawa. Lakini tunahitaji vitamin A, sio?
Tunatumia nguvu vipi dokta?
Energy yani. Ndio maana unakuta mtu anapofunga yani uone vizuri macho na ndio, sasa hivyo.
Macho yanalegea kidogo kwa mpango yani.
Kwa hiyo vitamin kazi yake inarahisisha hizi kazi. Kwa hiyo vitamin A hapo utakuta inakusaidia kule kuona, ile hali yako ya kuona unaona vizuri, unafahamu. Kwa hiyo vitamin D utakuta kazi yake hivyo hivyo kwamba protini inajenga mifupa, calcium inajenga mifupa, lakini vitamin D yenyewe inaisaidia ile kazi ya kujenga mifupa ijenge vizuri.
Okay.
Kwa hiyo vitamins kazi yake ni kwa hiyo unapokosa
Okay, sasa kujenga, kusaidia hizi
vitamin unakuta zile kazi za mwili zinakuwa haziendi kiufanisi zaidi.
Okay, safi kabisa. Shukran sana dokta. Nadhani leo tukomee hapa inshallah, kisha katika kipindi kijacho tutaendelea na maudhui yetu.
Sana.
Mpenzi mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi chetu, na mambo Mwenyezi Mungu atujalie mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, tujalie ni wenye kutakabaliwa saumu zetu na swala zetu na kufunga kwetu na kuruku kwetu na kusujudu kwetu.
Nashukuru sana.
Kufikia hapa hatuna la ziada ila kukuaga. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.